Ah, wait. Come, come, come. Come. Stand there. Stand up there. Hii hiyo shuhuda kwenu nyinyi wote mnaohangaika hangaika. E, mpe mic. Ilikuwaje mpaka lugha ikakuingia? Angalia mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Jennifer, nimeolewa sasa hivi ni mwaka mmoja na nusu kwenye ndoa yangu. Nilikuwa natafuta sana mtoto na hamu sana kupata mtoto. Kwa hiyo najaribu sana kuomba. Kwa hiyo katika kutafuta Mungu najaribu sana, nimejaribu kuzunguka kwenye makanisa mengi ya kiroho, naomba. Na pia nilikuwa namuomba sana Mungu anisaidie nipate Roho Mtakatifu. Nilikuwa najaribu kuangalia, nilikuwa naangalia sana mahubiri ya TB Joshua. Na pia nilikuwa najaribu kufuatilia script zinazohusu mambo ya Holy Spirit. Siku moja nilikuwa kwenye gari, kulikuwa kuna mkutano Mwakasege. Na mkutano Mwakasege akasema watu wanataka kupata Roho Mtakatifu, popote ulipo utapata. Basi lakini hadi siku ya kwanza nilivyoongea, niliongea kitu tofauti sana na nilivyoongea leo. Hata mimi nilivyoanguka hapa nimejisikia nilichokuwa naongea. Kuna siku moja nilienda kwenye mkutano tena wa Injili Kinondoni. Kuna kuwaga na praise and worship kila mwisho wa mwezi Jumapili. Kwa hiyo jioni tukaenda na marafiki zangu kusali, kuimba. Wakati tunaimba pale, nilikuwa siko pale, nilikuwa sijisikii. Yule mtu akasema, mtumishi, kama unahitaji Holy Spirit, mwambie Mungu, ongea, ongea, jitahidi kusema. Nikawa najitahidi lakini sina nguvu. Basi nikaendelea kusali. Hivyo rafiki yangu mmoja alikuwa ameokoka, alikuwa amekaa pembeni hapo, alikuwa tumekaa karibu na madhabahu. Akaa anaomba sana, akaanza kunena kwa lugha. Akaja akanishika mkono, mimi nilikuwa nimesimama, yeye amekaa, akanivuta mkono. Aliponishika mkono nikaanguka chini. But hapo ndo nikaanza kuongea lugha ambayo nimeongea leo hapa. Niliongea muda mrefu sana. Kwa hiyo nikafurahi kweli kwa sababu nilipotoka hapa nikajua I have Holy Spirit. Maana nilikuwa sijawahi kuongea vile. Sasa hii kitu kana nirudie hivyo. Yaani ni nini? Hiyo nakuwa naongea sasa mbona naongea tu maneno mawili hayo? Natamani nijengeke kiroho nini, najaribu kusali, nafunga, lakini iko hivyo. Alafu nilikuwa nimeshachoka. Yaani kwamba nimeshamwomba Mungu sana mtoto, mbona inakuwa hivi? Najaribu kutoa sadaka, nafunga, kufanya mafungo 10, mbona Mungu anipi mtoto? Nikasema okay, wala namwachia Mungu. Akipenda siku yake atanipa. Huyo rafiki yangu hapo anaitwa Priska. Akaniambia, Jennifer, kuna mtu mimi nimeenda kumuona. Nikamwambia alikwambia nini? Akawa ananieleza, nikamwambia anyway mimi bwana nimeshachoka. Sasa alikuwa ananilazimisha sana kuja. Hadi leo asubuhi ameshanipigia simu, nikawa sitaki kuja. Akaniambia Jennifer njoo, mvua ikanyesha kubwa sana nyumbani na Tabata. Nikasema siendi. Ananiambia wewe njoo jitahidi, yaani mtu anakuzuia ni shetani. Anyway baadaye nikasema ngoja tu niende maana nishamwahidi kwamba Jumapili nitaenda, nilikuwa sitaki kwenda. Ngoja tu twende. Basi ndo fika hapa hivyo.
Mungu amekuweka huru na uko huru kweli kweli.
Namshukuru Mungu. Amina.
Nimepata somo. Praise God, hallelujah. Nimewaambia kabisa kwamba we must be very careful. We must be very careful. Sasa Mungu ameweka huru. Mungu yuko mahali hapa. Nimemwona Mungu. Sio kila roho ni roho ya Mungu. Sio kila roho nini? Ni watu wenye roho ya Mungu akiapia mbele yako, you see fire. Sema kwa speaking tangu muda mrefu pale. Simeona? Simeona? Is the secret is omba bila intention. Maandiko mkisoma vizuri, watu hawakuomba kupokea vipawa vya Mtakatifu, bali mitume ndio walioachilia, walio released bila watu kuomba. Praise God, hallelujah. Soma maandiko, soma tena mitume fuatilia vizuri, utaambiwa. Read it. Sio kama watu waliomba. No. Mitume baada ya kuona anga la kiroho lilipokuwa vizuri, baada ya kuona watu vizuri, akabidi wacheni Roho Mtakatifu. Praise Hallelujah. If do you think you have ability to release the Holy Spirit kitu kidogo kitu kidogo? Eh? Unafikiri kitu rahisi? Mungu awasaidie. Utaambiwa akasema Yesu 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 Yesu. Nani aliyekwambia? Roho Mtakatifu anashuka unapokuwa uko hot, umeingia rohoni, kuna anga ukigusa pa. Praise God, hallelujah. Ukiomba ukiomba ukiomba, kuna level ukifika, kuna anga la roho ukifika, automatically, praise God, hallelujah, anashuka. Sio Yesu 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 Yesu, sema Yesu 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 Yesu. Wewe Roho Mtakatifu aje hivi. Praise God, hallelujah. Roho Mtakatifu aje nini? Aje hivi. Anaongea uongo kwa sababu maandiko hayo mambo kwenye maandiko nini hayapo. Soma kitabu chako. Sijui labda mtumishi pale, mtumishi. Kwa hiyo kama hicho. Maandiko yakisema Yesu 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 Yesu, Roho Mtakatifu anakuja. Where are the thing coming from? Come from the thing. Not from God Almighty. Hatukuona mitume kuambia kusema Yesu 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 Yesu. Ah, no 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 no. Praise God. Anasema walipoipokea ile kweli, walipokaa katika utakatifu, ndipo mitume kina Petro walipokuja kuangalia wale watu wakawabatiza. Baada ya kuwabatiza wakawekea mikono kupokea vipawa vya Roho Mtakatifu.
Amen.
Akasema Yesu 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 Yesu. Ah ah. Hiyo sio ya kweli. Hiyo Yesu Yesu ya sehemu nyingine hiyo. Sababu hata kwenye Biblia kuna ba Yesu eh. Unakumbuka nilikuwa namwombea mtu na ndugu yake na huyu hapa akasema mimi Yesu, unakumbuka? Ilikuwa ni pepo. Namwombea anasema I am Jesus. Imagine. Unakumbuka hapo ile clips eh? I said I am Jesus. And I know you. You are a prophet, Prophet Sanga. Unakumbuka? Nikamwambia you know Jesus you. You Jesus. Jesus is like you. Yes. Akaambia okay, fine. Where are you coming from if you are Jesus? Do you know where you coming from? Shinyanga. Mimi natokea Mbeya Kyela. Sitaki kubishana kama yeye ni Yesu. Akasema God, Jesus knows me. Nikamwambia wewe nenda kwa lugha. Nenda kwa lugha mpaka basi. Nikamwambia wewe sio mimi. Me I know. Praise God, hallelujah. Me I know. Praise God, hallelujah. Baada hapo mimi ni Yesu. Kama Yesu, do you know where I'm coming from? Yes, I know. You are a man of God. You are coming from Shinyanga.